Hey, Mtanzania, uhali gani? Bana, niko na Alex Ngereza hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na tenda ya klabu ya soka ya Simba. Yapo mambo mengi sana Alex yakiwa yanazungumzwa kwa uzuri na watu wanajiuliza sana kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwako ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya kimichezo, namna ambavyo tenda ya klabu ya soka ya Simba imetangazwa. Kitu cha kwanza ni lugha, kimetumika Kiingereza pale ndugu yangu. Sasa tulikuwa tunajiuliza ni utaratibu wa kawaida ama kitaalamu hii ikoje eh? Wewe ukiwa kama mjuvi hapa, tupige darasa kidogo, inakuwaje?
Kuandika kwa lugha ya Kiingereza ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu ndo lugha ambayo inatumika sana duniani. Lakini kuna ule uasilia wa eneo ambalo wewe unatokea au ulilopo, kwamba hao watu ambao ndo mashabiki wako kwa kiasi kikubwa au ndo wadau wako wengi kwa kiasi kikubwa wanatumia lugha gani, ndo unapaswa pia kuwazingatia kwamba kama unatoka sehemu ambayo watu wanaongea Kiingereza na Kifaransa, lazima andiko lako lolote linaloihusu club liandikwe kwa hizo lugha mbili, Kiingereza na Kifaransa, ambao ndio uasili wa hao watu. Maanake klabu ya Simba pia ilipaswa kuandika kutoa andiko lake au kutangaza tenda yake kwa lugha mbili, Kiingereza na lugha ya asili ya Tanzania ambayo ni Kiswahili. Kwa hiyo kuandika Kiswahili ni kutengeneza
Sintofahamu hivi.
Au ni kuchagua baadhi ya watu kwamba ujumbe wafikie watu fulani, lakini watu fulani ujumbe usiwafikie.
fulani, Na hii ni klabu ya wanachama.
Hii ni klabu ya wanachama, ni ya mashabiki wengi by the way.
Sawa, hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini pia sehemu ya pili Alex, nilichokuwa nataka kidogo nipitisha hapa kwa uzuri namna ambavyo tenda imefanyika. Watu wengi wanajiuliza kwamba mkataba wa Sandaland the Only One bado hujafikia ukomo. Of course tunafahamu ni kama vile wanamaliza kama msimu mmoja hivi zaidi ndio unaenda kutamatika, lakini imeonekana imetangazwa katikati kabla na hii kuna namna yoyote inawezekana kawa hajamtendea haki labda pengine mzabuni ambaye wanafanya naye kazi kwa hivi sasa ama ni formalities tu za kawaida na si vibaya, inaruhusiwa?
Huu ni mtazamo wangu mimi. Sio jambo zuri kutangaza tenda ikiwa una mtu ambaye ameshikilia tenda kwa wakati huo.
Ah, okay.
Maanake kwa kawaida ukishamaliza mkataba na mtu ambaye umempa tenda ndo unaweza kutangaza mtu ndo unaweza kutangaza ile tenda ili watu wengine waweze kuomba. Lakini ikiwa yule mtu bado ana mkataba na wewe na bado anatumikia mkataba kwa njia ambayo ni nzuri na ni sahihi na mmeenda naye vizuri, it is better ukasubiri kwanza amalize. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Simba kuna namna wamemkosea Sandaland.
Okay.
Walipaswa kusubiri mkataba umalizike, halafu ndo watangaze tena tenda nyingine. Inaweza ikaja sababu kwamba tukisubiri mkataba umalizike hatutapata muda wa kuandaa jezi. Lakini unajua unavyoandaa tenda kwa mtu yoyote unapaswa kujiwekea room ya mwishoni mwa msimu kwamba kuwe kuna miezi 3 au miezi 4 ya baada ya mkataba wa kwanza kuisha na muda wa miezi 3 4 kabla msimu mpya kuanza, ili ule mkataba yule mtu ukimalizika utangaze tenda hata kwa mwezi mmoja, halafu miezi 2 umpe yule ambaye anakuja kuleta mzigo upya ambaye ameshinda tenda aweze kuingiza mzigo kabla msimu haujaanza.
Oh, yeah.
Lakini kwa wao kama wamempa mpaka mwishoni mwa msimu kwamba mkataba wake unaisha pale ambapo msimu nao umeisha, maanake hayo ni makosa ambayo waliyafanya kwenye mkataba uliopita wakati wanampa tenda Sandaland. Lakini kwa kawaida walipaswa kutoa room ya Sandaland kumaliza mkataba wake halafu ndo watangaze tenda nyingine, kwa sababu hii pia inaweza kufanya sasa biashara, yani kumvuruga kibiashara.
Ikaathiri.
Yes, inaweza kumvuruga kibiashara, kitu ambacho hakitakuwa kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri walipaswa kusubiri tenda ya Sandaland imalizike, halafu ndo watangaze tenda nyingine, watu wengine waje walete hizo design tofauti tofauti, waone, wafanye upembuzi wao, wampe mtu kazi.
Na kwenye hilo ambalo nazungumza Alex ni kwamba nilikuwa najaribu kutazama pia Sandaland amejaribu kutangaza pia kwamba kuna kushusha kwa bei, kwa maana gharama ya jezi kwa bei ya jumla imekuwa shilingi 10,000, alafu gharama ya kawaida nafikiri imekurudi kwenye 20, kitu kama hicho. Unaweza ukaona tayari inawezekana labda ndio hizo athari ambazo tunaanza kuziona kwamba inawezekana kama vile mzalishaji ameanza kupata ile pressure, anataka kumaliza mzigo kabla ya kipindi.
Yes, anachokifanya sasa hivi Sandaland ni kupunguza bei ya jezi ili auze haraka kabla mtu anayepewa tenda, kabla muda haujaisha.
Muda
Ili mtu atakayekuja kupewa tenda akija kutoa mzigo wake usikutane na mzigo ambao yeye alikuwa nao. Ndio maana ameshusha bei auze kwa haraka ili mzigo uende umalizike. Na ni kitu ambacho of course kina hasara ndani yake. Yaani ukishapunguza price ya jezi.
Maanake umekubali kupata hasara ya kiasi fulani cha pesa ili uweze kuuza mzigo uweze kumalizika. Hii hali pia imewahi kumkutaga Vunja Bei kama unakumbuka. Wakati ule mwishoni mwishoni Kwenye wakati sana kimbizana kumaliza msimu mwaka ule ule mwaka wake wa mwisho ilibidi apunguze mauzo ya jezi ili auze kwa bei ndogo, amalize mzigo haraka kabla hajapewa mtu mwingine.
Simba.
Na hicho hicho pia ndio kitu ambacho Sandaland anakutana nacho.
Anakipitia. Haya bwana, umesikia hapa Alex Ngereza akiweka kwa uzuri kabisa, na mimi sina ya kingine cha ziada katika hili ambalo tunajaribu kuzungumza hivi. Tumewaweka Simba kwenye kona, tumewabana vizuri. Alex Ngereza ametupatia madini ambayo hapana shaka ametuacha na uelewa mzuri kabisa kuhusiana na hili. Wananitaga mjumbe.